Bado tunaendelea kukusanya maoni kwa wananchi, kusikia wanasemaje, wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa, ambapo kwa sasa amekamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni hapa hapa wilayani Kilombero, katika bonde hili la Kilombero kwa wana Ifakara. Sasa tunataka kufahamu maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9, na bado tupo sasa mtaani, na hapa pembeni yangu niko na moja kati ya wananchi ambao tunakwenda kuzungumza nao kuhusiana na dawa ya 4A9. Mheshimiwa, habari?
Salama salama, habari ya kazi.
Safi. Ungependa kufahamu majina yako, aidha labda na cheo chako.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Zuberi Kambangwa maarufu Bwana Muumini. Mimi ni mwananchi wa Kionjo, afu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Kionjo.
Hapa Kionjo na kiujumla, manake mpaka umepewa nafasi ya uwenyekiti, manake ni mkazi kabisa wa hapa na umeweka makazi na una familia kwa ujumla hapa.
Na familia yangu kabisa, na mimi ni mkazi wa Kionjo kabisa kabisa yani.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni kwa wananchi wa Ifakara, wananchi wa Kilombero, wananchi wa bonde la Kilombero kwa ujumla. Wewe kama mwenyekiti na kwa uzoefu wako ambao uko nao, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa ya 4A9 mimi naifahamu muda mrefu sana naifahamu dawa ya 4A9, na kwa kweli 4A9 ni dawa inatusaidia, ni dawa mzuri, ni dawa mzuri kabisa.
Sawa, timu hii inapita kutaka kupata maoni kwa Watanzania. Kiujumla, maoni yako, ushauri wako kwa T.R.Msigwa na dawa ya 4A9 kwa ujumla.
Mimi ushauri wangu kwa Dr. Msigwa na dawa 4A9, kama kuna uwezekano tu, kwa sababu sisi ni wananchi, naona sisi malazi ndio kama yapo mengi, na dawa 4A9 sisi inatusaidia. Kwa hiyo cha msingi tu dokta, kwa sababu dokta yeye ndo kama dokta, kama kuna viongezeko vyovyote anaweza katuongezea katika zile, mradi sisi tukawa salama zaidi, lakini dawa iko vizuri.
Kuna mtu yoyote huenda unamfahamu au ndugu yako au mwenyewe ushakutumia dawa ya 4A9?
4A9 mimi mwenyewe nimeshatumia muda sio jana, lakini mimi 4A9 nimeshatumia mwenyewe binafsi.
Kipindi unatumia sasa dawa ya 4A9 ulikuwa unasumbuliwa na tatizo gani labda?
Kwa kweli kwa kipindi kile ninapotumia 4A9 hasa mimi nilikuwa malazi mwili sana kuchoka, nilikuwa najisikia ile kuchoka mara kwa mara ile na nini.
Baada ya kutumia 4A9, hali ipoje mpaka hivi sasa?
Ndio maana nimetanguliza na kusema 4A9 ni dawa mzuri, sisifii tu, nasifia kutokana na vitendo. Mimi mwenyewe tayari nimeshatumia. Kwa sababu tatizo hilo kwa sasa mimi nasema limeniisha kabisa, limeniisha kabisa, nilitumia dozi limeniisha kabisa. Sina kabisa.
Sawa. 4A9 tunafahamu ufahamikaji wake katika bonde hili la Kilombero kwa ujumla, na imeshatoa ajira tofauti tofauti kwa vijana mbalimbali, lakini unakuta kuna baadhi ya vijana kukosa uaminifu katika kazi. Je, unawaambia nini vijana kama hao?
Mimi nawaambia vijana wanaokuwa na tabia kama hizo na kukosa uaminifu si sawa, si vizuri kabisa, kwa sababu unapopata fursa inabidi itumie. Bwana, sasa utakuwa kama vile unapewa fursa unakuwa wewe sio mwaminifu katika, inakuwa sio sawa kwa kweli, sio sawa. Sio sawa na washauri.
Huenda labda kuna madhara yoyote ambayo wewe kwa upande wako ushayaona kipindi unatumia dawa ya 4A9?
Hapana, hapana. Sijapata madhara aina yoyote zidi ya kunisaidia tu. Sijapata madhara aina yoyote kwa kweli.
Timu hii inapita kukusanya maoni kwa wana Kilombero. Je, kuna timu yoyote kwa upande wako ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni kutaka kujua Watanzania wanasema nini kwa upande wako?
Kwa kweli nisiwe muongo, hapana, bado sijafikiwa na watu design hii kunioji vitu kama hivi, naona ndo kwa mara ya kwanza kunioji vitu kama hivi, hapana, sijafikiwa na timu nyingine.
Kwa hiki sasa ambacho T.R.Msigwa anakifanya, una kipi cha kumwambia kupitia hili ambalo analifanya?
T.R.Msigwa anachomwambia kupitia ile anachokifanya, kwanza nimpongeze, anachokifanya ni kitu kizuri sana, kwa sababu nikisema kitu kizuri kwa sababu yeye anatupa tiba. Halafu kisha kutupa tiba ni vizuri zaidi, alafu vile kuja kutupitia, kutusikiza maoni yetu iko vipi. Kwa hiyo anachokifanya kipo sahihi kabisa.
Neno lako sasa la mwisho kwa Watanzania, kwa wana Kilombero, wana Ifakara, lakini na neno lako kwa T.R.Msigwa.
Mimi neno langu kwa wana Kilombero na kwa wana Ifakara kwa jumla, tuzidi kutumia 4A9, ni dawa mzuri, ni dawa inayotusaidia sisi kwenye matatizo yangu. Neno langu ni hilo. Na kwa T.R.Msigwa mimi namuombea Mwenyezi Mungu amzidishie maisha marefu ili azidi kutusaidia sisi katika hilo.
Sawa, mimi niseme shukrani sana mwenyekiti kwa maoni ambayo umekwenda kuyatoa.
Shukrani sana, shukrani.
Shukrani.